Kwenye sherehe za kuhitimu katika chuo kikuu cha KU ni kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekashifu jaribio la kumuondoa naibu chansela wa chuo kikuu cha KU Profesa Paul Wainaina. Akizungumza hii leo chuoni humo, Gachagua amesisitiza kuwa wakati umefika wa kufuata sheria zilizomo kuliko kutumia kifua, huku akisema Profesa Wainaina alihujumiwa na kudhalilishwa mbele ya wanafunzi kwa msimamo wake wa kukataa kupatiana kipande cha ardhi cha chuo hicho kwa serikali iliyopita.
Had things gone wrong and Dr. William Ruto was not elected as president, your land had already been grabbed after Professor Wainaina and the council were removed. We have hence instructed the Ministry of Lands to cancel those allocations and reinstate the land to Kenyatta University. And President William Ruto made a promise during the campaign that if elected president, one of the things he'll do is to reinstate the University Council and Professor Wainaina as Vice Chancellor. Has it happened or it has not happened? Si ni kusema na kutenda. And I want to say, and I want to challenge all those given the responsibility to run our institutions. Please be firm. Never be intimidated to do the wrong things. Professor Wainaina refused impunity. He refused to cooperate in allowing people in the previous administration to grab land for this university. He paid the ultimate price. He was humiliated in public. He was demeaned and he was dismissed as vice chancellor. He walked with his head tall but stood firm. That is a way. Never again, never again in this country, in our government.